Kwenye E-News kubwa kuliko toka pande za Bongo tuna dogo. Today we got AY Ambwene Yesaya anasema muziki wetu unaweza kubadilisha maisha yetu anytime, but kuna watu wamefocus katika kubadilisha maisha ya muziki, kitu ambacho si sawa. Kitu kingine ambacho amegusia sana kolabo, anasema katika kolabo anaweza akamtafutia msanii kolabo ya free, lakini kuna zile kolabo za kulipia. Kingine ni kuhusiana na container bana aloanza nalo maisha alipokuwa akiishi kwenye hilo container. Je, kama atalinunua au vipi, ambalo linapatikana mitaa ambayo Jizinga San alikuwa akiishi, ndivyo eh? Na AY bana piga story na E-News kubwa kuliko.
Master ni aje?
Poa na mageni.
Kama kaa.
Fresh.
Habari za muda kidogo, kwa sababu kwenye game kama uliamua uendelee peke yako, lakini sasa hivi mmerudi tena na Kipofu. Mambo yanaendaje?
Bana, mambo yanaenda poa, nafurahi kuona kama kazi yetu inafanya vizuri na tumerudisha kundi letu poa na tutaendelea kufanya kazi zingine zaidi.
Kuna kipindi kama uliwalalamikia vijana ambao waliamua kukengeuka wakaanza kuimba mziki wa South Africa, ukawauliza hivi wanaenda kupiga show kule au wa South ndio wanakuja kupiga show huku? Majibu walikuletea au bado hawajaleta majibu kamili?
Najibu wewe mwenyewe usema. Umeona nani ameenda kule?
Mimi sijawaona, labda wenyewe wamejiteteaje.
Na wao wakuja huku? Wao.
Wao wanakuja.
Asante basi, ndio hivyo hivyo. Tukae hivyo.
Kwa bado utaendelea kukemea kwamba waachane nao.
No, nikishatoa statement moja nimemaliza. Yaani baada hapo ni akili yako tu kuitumia vizuri. Kama hutaelewa leo utaelewa baadaye, lakini lazima kitaeleweka mbele.
SOG ni kundi ambalo limeanza mimi kipindi hiko sijazaliwa 1996 hivi. Lakini sasa hivi mmerudi na ngoma na miongoni mwa hip hop kabisa ambao mlikuwa mnaifanya na mmeendelea pale pale mlipoishia. Msingi mkuu wa hip hop unataka nini zaidi?
Me I think ni talent na upendo pamoja na vile ambavyo tuna, yani hata kama mtu umenyamaza lakini bado unaweza kujihusisha na mziki zaidi, unaelewa? Na tunafanya mziki kwa sababu tunaupenda mziki. Hatufanyi mziki pia. Mziki unaweza kutubadilishia maisha yetu, lakini mara nyingi sisi tuna focus kubadilishia mziki maisha yake. Umeelewa? So kinachofanyika hapo ni kwamba tunakuwa tuna ufahamu na uelewa wa mbali zaidi. Yani hata kipindi tunaanza tulijifunza vitu vingi vikubwa kwa muda mfupi sana. Ndio maana unaona tuna survive kwenye game mpaka leo.
Taarifa nilizonazo ni kwamba ukitaka kolabo na msanii kutoka nje, wenyewe wanasema international, ni AY ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kukuunganisha kwa urahisi zaidi. Ni kuna charges kidogo inabidi watoe au kuna njia moja ama nyingine inabidi waitumie ili kupata kolabo hizo wakimcheki AY?
Collabo ziko za aina mbili. Kuna collabo za artist kampenda artist mwenzake, au wewe ukatuma demo yako artist akaipenda akafanya naye bure. Lakini kama hajaipenda anataka kufanya kibiashara zaidi, basi inabidi ulipe. Kwa hiyo kuna za bure na kuna za kulipia. Hiyo iko worldwide. Na isitoshe wasanii wakubwa wako kwenye management. Kwa hiyo management lazima ihakikishe kama ni mtu kalipa, amelipa. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Kuna ule uamuzi wa artist mwenyewe kuimba na wewe bure, au akwambia sitaki kuimba na wewe kabisa, sijawa interest na wimbo wako, au ingine ni kwamba lazima ulipe ndio nitafanya naye collab. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaeleweka tu.
Tutegemee kuona SOG pia wakatengeneza makolabo yao ya mbele.
Yeah, tunaweza kufanya. Inategemea na kazi ambazo tunavyozifanya. Unajua unavyotengeneza kazi unaisikiliza alafu unaona hii ana fit nani, unaona. Kwa hiyo kama yuko ndani ya uwezo wetu basi tunaweza kufanya naye.
Hivi lile container ulianzia maisha limeishia wapi?
Lile liko pale pale. Liko pale pale na mmiliki wenye mmiliki ile container ndio hawa. Huyo. Nitaongea naye vizuri waniuzie.
Kwamba bado wanaishi nalo wenyewe.
No, yani wakati nimekuja da nilikuwa nafikia kina Benja. Kwa kina Baf G. So wao ndio wamiliki ile container. Bado namtengeneza huyo mzee asiniuzie bei kubwa.
Ukiachana hiyo story bana, Snare anasema kwamba jina la Snare alipewa na Mwana FA, na hili wakati anarekodi ngoma ya Safi hiyo ambapo ameshirikishwa Ray C, yani AY, FA pamoja na Ray C. So wakati wako studio ndo akampa hilo jina. Amewasihi vijana sasa hivi wanaoacha kutumia majina ya Young, you know man. So anapiga story zaidi na E-News.
Nikisikia ile snare watu wanajua ni bwana fulani kwenye muziki, lakini back in the days ulikuwa unatumia jina la New Generation. Sasa hivi ukaja kuchange Young Generation.
Young Generation. Young Generation kwenye wakati tuko shule. Then tulivyokuja huku katika harakati, nakumbuka ile jina la Snare amenibatiza sana ni Binamu. Linatoka kwenye nyimbo ya AY amemshirikisha Binamu na Ray C, inaitwa Safi hiyo. Kuna line tulivyokuwa studio FA anaingiza ni Hamisi Mwinjuma na Ambwene Yesaya, pakawa pamekaa empty hivi.
Nikamwambia ni hapa inabidi ipigwe snare. FA akasema hapa haipigwi snare, tutasema snare. Kwa hiyo FA akaa kila akija maskani, wewe snare iko wapi?
Akalipitisha.
Likapitishwa ndio toka hapo snare snare. Lakini sasa hizi inaitwa Uncle Snare.
Sio tena Snare peke yake. Tumetoka kwenye Young, tumekuja kwenye Yanko. Sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wanatumia zile Young Young Young. Inawezekana ukawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wa kwanza kabisa kuitumia ile Young.
Ni kweli nasema tu kwa sababu hii mitandao ilikuwa haipo, afu ilikuwa ni shule. Lakini hiyo nembo yake ninayo, unajua nilipigwa tattoo kabisa kwenye mkono. Kwa hiyo kwenye tattoo kuna mkono hapo imeandikwa YG kwenye mkono hapo. Young Generation. Ila sasa da ndo zamani tena tutafanyaje?
Unajisikiaje sasa hivi unapoona kuna vijana pia wanakuja wanafanya vizuri na wanatumia still ile Young Young zinaendelea kuwa ziko pale? Kuna Young Dee, Young Killer, Young Lunya, wote wanatumia ile ambayo ulikuwa unaiwish wewe uitumie.
Nachoona ni kwamba unajua wanavyosema young fulani, kuna maajabu fulani huyu young ameyatoa. Kwa hiyo sasa muda unaenda wanabadilika wanakuwa wakubwa, na hata nje young young ziko nyingi. Kwa hiyo sasa hizi nadhani waje na ubunifu mwingine. Si ndio lil lil, na waje na ubunifu mwingine sasa tuachane na hizi young young. Labda katoto. Lakini nishasikia kuna katoto li, si vurugu mechi gani? Kwa hiyo au dogo fulani. Sasa dogo fulani ukiwa unaitwa wewe dogo fulani unahisi kama unaonewa. Dogo janja, dogo Hamidu zamani.
Ukiachana hiyo bana, Jeezy Ngasan ambaye kwa pamoja yeye Snare pamoja na AY wanaunda SOG. Hii crew ambayo ilikuwa miaka ya nyuma ya 90 ikaja ikapotea baadaye, so ameirudisha sasa hivi. Man. Anasema kwamba muziki wao unaishi. Yes, kwa nini? Ni kutokana na records ambazo kwa wanazifanya, lakini pia aina ya mtindo wa kimaisha ambao walikuwa wakiuishi kama wasanii. Yes, ukiachana na kufanya muziki, wao huwa wanawasiliana mara kwa mara kama familia. Ananyosha maelezo kupitia E-News kubwa kuliko.
Kipindi ambacho SOG imetulia, yani kama walikuwa wameamua kustop kidogo music, ni kitu gani ulikuwa unakimisi zaidi?
Sisi unajua hata nje ya TV tunaishi hivi hivi, lakini yani tunapigiana simu, tunaonana, ni familia yani. Kwa hiyo baada ya SOG tukawa familia. Kwa hiyo hakuna nilichokuwa na kimisi zaidi ya sisi mashabiki ndio walikuwa wanatumisi. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunaona bwana, tuwapelekeni kazi, tuwapelekeni kazi. Lakini Ambwene si anafanya aendelee tu kidogo na nini, unajua eh? Huwezi kupeleka silaha zote uwanja wa Taifa ukazionyesha. Kwa hiyo ilikuwa silaha moja inaonekana.
Unahisi muziki ambao mlikuwa unaufanya kipindi ambapo mmestop, pia kuna watu waliendelea kuufanya au mmerudi tena kwa ajili ya kuendelea kuufanya nyinyi wenyewe?
Sisi tulizima switch off tu. Kwa hiyo ukiwasha hivi umeme unawaka vile vile ulivyo. Kwa hiyo ndo tulichokifanya. We are the living legends, lakini pia mziki wetu unaishi kwa sababu kama alivyokuambia AY, tumekuwa tukifanya vitu vikubwa since day one kwa sababu tulikuwa ni wasikivu, upendo na kusikilizana. Hiki kitu kimetufanya tuwe na bondi kubwa sana ambayo mtu yote hawezi kuitoa.